Katika wasaa wa kuelimishana katika kikao na Bi.Msafwari, ambapo kwa hivi sasa nawakaribisha Benjamin Zulu ambaye niko naye hapa studioni. Yuko Miriam wa Migomba ambaye yuko Dar es Salaam Tanzania, na pia vile vile Bi.Msafwari ambaye yuko County 001 kule Mombasa hapa nchini Kenya. Hapa ndugu zangu, kwamba kuna ujumbe tumeupata ukaleta mjadala ya kwamba bibi amegundua kwamba mumewe anahifadhi picha za wapenzi ama mpenzi aliyekuwa naye wakati wa kitambo hicho. Na alivyomuuliza akamwambia, hizi ni picha wala sikutia wasiwasi, lakini moyo wangu umejaa wewe, lakini ni picha ambazo nazihifadhi za aliyekuwepo kabla wewe. Ili swali limeweza kumnyima usingizi kabisa, anashindwa, je, huyu mume vipi wakati picha zile ambazo anazihifadhi hata yule binti naye ameolewa ule upande wa pili, anaziekea nini ama nini ambacho akiangalia kinamfurahisha katika picha zile? Siseme kitu, acha niwape nafasi ndugu zangu walioishi kuona mengi. Nianze na Bi.Msafwari kutoka kaunti ya Mombasa. Kwa hili swala hili, nani mkosa, nani ambaye hajakosewa?
Kwa kweli kabisa Rashid, ningeomba mtu mwingine waanze hapa, watu wako msikitini.
Naam, so tuende kwa Benjamin Zulu tupishe sala kule ya magharibi. Benjamin Zulu, maoni tukianza.
Rashid, yale ni madharau. Usiseme ni picha tu, kama umezihifadhi ni kwa sababu ziko na hisia. Kuna jambo kwa saikolojia tunaita gaslighting, mtu kukufanya ukae kama kuna wazimu. Amehifadhi picha kwa sababu bado ako na hisia za yule mwanamke. Kumbuka Rashid, tulisema watu waliokuwa katika mahusiano ya kimapenzi na wakavuka mipaka ya kimwili. Msemo wa kule kwetu tunasema ukiona mnyama anachimba chini akitumia mkia, inamaanisha jana alikuwa ashachimba ile nchi, alikuwa ashachimba, sasa anafukua tu na mkia. Watu waliokuwa wapenzi wakavuka mipaka, washachimba. Sasa ule ukumbusho, ile picha ya mkumbusha kule walikoenda. Ukiwa ulikuwa na mahusiano wa kimapenzi na mtu na mimi nikakukubali, tumekubaliana, ndipo tuanze ukurasa mpya. Nikipata una picha za ex wako, wapenzi wako wa kitambo, wanidharau mimi kwamba moyo wako bado uko kule. Usiniambie eti ni ujumbe tu, ni picha.
Lakini zingine zile picha zinakuwa na vitu vile. Nimekusoma kabisa Benjamin, mahali ulipo uko sawa, kwamba huenda zikaleta dhana ya kwamba unanidharau ama bado unamkumbuka, ukimtamani unakimbilia picha. Na upande wa pili wakati mwingine unaweka picha ya kwamba yale ambayo uliyafanya hapa, ule upuzi uliofanya hapa, usiurudie kwa ule uliye naye. Ukitumia na kutumia kama maktaba ile.
Rashid, ukitaka usirudie jambo walifuta, haulihifadhi pale, ulifanya jambo la aibu na uwezi ukalitengenezea sanamu tukasema kwa sababu nilijiangusha sana nimeweka hapa nikumbuke. Utaniweka mimi ili tujenge pamoja. Ukikubaliana tuje monogamous relationship ama ndoa ya watu wawili haimaanishi tu watu wawili kimwili, pia inamaanisha watu wawili kiakili. Kwa akili yangu ni wewe tu, kwa hisia zangu ni wewe tu. Si kwamba niko na huyu nimeweka picha niko na ukumbusho wa huyu. Ni dharau kuweka picha ama kumbukumbu zozote zile. Na usiniambie aliolewa, haijalishi, watu wanachiti wakiwa wameolewa. Kwanza wakiwa wameolewa ndio wanachiti vizuri kwa sababu wanafichana. Wote wako na something to protect.
Kwa Benjamin unavyosema ni kwamba katika nyumba ya mtu aliyeoa ama aliolewa hapaswi kuwa na chochote ambacho kina kumbukumbu ya mambo yaliyokuwa nayo wakati wa nyuma kimahusiano.
Haswa ya mtu wa tatu uliyekuwa naye, nimekusamea na unanidharau sasa. Asanti ya punda ni mashuzi. Nimekusamea ulikoenda kule kabla nifike, kisha nimefika waanza kuwavuruta kuwaleta hapa. Dharau ile.
Lakini nataka nimlete Bi Miriam kwa sababu kuna wakati mwingine Benjamin umekuwa na mtu labda umemzawadi kitu wakati mna mahusiano tu, ulimzawadi kitu mbali na picha. Kuna kitu umezungumza ambacho nataka ukifafanue kwa kifupi tu. Umezawadiwa kitu, umepewa tunu. Kuna mtu ambaye amejengewa nyumba mfano, kuna mtu ambaye amepewa gari, kuna mtu amepewa simu, kuna mtu amepewa mapenzi. Pia hayaondoki, kumbuka ni kumbukumbu japo hayaonekani. Unaposema kwamba usiwe na chochote cha juzi na jana, inawezekana kweli Benjamin?
Kama mlikuwa mmeona na mkajengana, ama mliishi sana mkajenga mambo, sisemi utupe mali. Si ile ni jasho lako pia, ama ni wakati mwingi ulibeba sisemi eti tutupe yale. Tunasema kumbukumbu zilizo na hisia za kimapenzi. Pete mliopeana, sijui kitu fulani ambacho kina aesthetic, yani feeling, hisia. Mimi nikishakuwa ndiye mpenzi wako, tunakubaliana hisia zako ni zangu, zangu ni zako.
Chochote ambacho ni cha hisia, si eti kifedha ama mali. Kama ni mali, tunaondoka kule tunasema kile ulicho nacho njoo tu blend tuanze pale. Lakini usianze kusema hii ni kumbukumbu. Zawadi za kimapenzi, picha za kimapenzi, maneno, message, mambo yote mliokuwa mmenena pale, WhatsApp, sijui wapi. Lazima ufagilie jinsi unavyofagilia kwa akili na kwa hisia.
Na Miriam, nataka maoni yako, maanake kuna watu wanasema kwamba saa ingine tunafanya mapenzi yawe magumu. Mtu anauliza kwani picha inakunyima nini usingizi wewe, wakati wewe ndio niko na wewe, mbona uwe na wasiwasi kama nimehifadhi picha?
Unajua Rashidi, inaweza kukawa ni sawa lakini si sawa. Sawa kivipi? Inaweza ikaa sawa. Sawa ni kivipi? Kati ya mwanamke ama mwanaume, hawa watu kuna nyanja kukawa ni sawa lakini si sawa. Sawa kivipi? Inaweza ikaa sawa. Sawa ni kivipi? Kati ya mwanamke ama mwanaume, hawa watu kuna nyanja tatu lazima wazipitie. Nyanja ya kwanza, inawezekana kabisa kwamba huyu mwanaume ama mwanamke walioana, baada katika kuoana wakabahatika kupata mtoto ama watoto. Katika kupata mtoto ama watoto kuna birthday, kuna graduation za watoto, kuna sherehe mbalimbali. Huyu baba ama huyu mke hawezi kuchukua picha kuchana, yule bado ataendelea kubaki ni mzazi mwenzake, kati ya mwanamke ama mwanaume. Hiyo nyanja ya kwanza. Nyanja ya pili, inawezekana walioana, lakini katika kuoana kwao mmoja alifariki, kati ya mwanamke ama mwanaume. Sasa leo mwenzake amefariki, mwanamke imani yake ya dini, tamaduni yake inamruhusu kuoa ama kuolewa. Leo hii atakachomweleza ni mwanamke ama mwanaume, lazima aafikiane na mazungumzo ya mwanaume ama mwanamke. Lakini nyanja ya tatu, inawezekana kabisa kwamba hawakupata bahati ya kuoana, walikuwa ni wachumba tu, lakini pia walibahatika kupata mtoto ama watoto. Sasa leo hii kilichowatenganisha wanakijua wao wenyewe, baina ya mwanamke na baina ya mwanaume, lakini wana mtoto. Lakini katika mizunguko yao walibahatika kupiga picha, lakini ndani ya picha ile kuna mtoto ama watoto. Lazima huyu mwanaume aliyeoa, na idadavua kwa kina, huyu mwanaume aliyeoa ama mwanamke aliyeolewa, yeye kama yeye, nina imani mnapoanzisha uhusiano, uchumba, ndoa, lazima kuna mazungumzo yanapita na lazima utajenga makubaliano na yule ambaye aliyekwambia. Itapita bahati mbaya hakukwambia, lakini zile picha kazihamisha, kazipeleka labda kwenye familia, pale ndani hazipo na hajawahi kukwambia chochote ama alishawahi kukwambia chochote. Utakapokwenda ukakuta picha, lakini ukumbuke kwamba lazima kila mwanadamu ana historia yake ya maisha ambayo aliyoyapitia. Kwa hiyo ni wewe kwenda kumuuliza kama hajawahi kukwambia, mbona nimeona picha pale kuna mtoto, kuna mwanamke. Sasa yeye atapata wasaa wa kuweza kukuuliza. Lakini tuongee ukweli kabisa, ila kila binadamu ana aina yake ya wivu wa kupokea jambo na kuweza kulitekeleza. Kuna mtu atakapoona ataridhika, ataona maisha mengine yapate kwenda, kwa sababu atajihesabu yeye yuko ndani. Kuna mtu mwingine atajiona kabisa yuko tayari kumwonea wivu hata maiti. Yeye yuko ndani, mume atamwambia ama mke atamwambia, huyu mwenzangu alifariki, alikuwa ni mzazi mwenzangu ama hakuwa ni mzazi mwenzangu, lakini yuko tayari hata maiti kuionea wivu. Kwa hiyo kila mwanadamu ana uwezo wa kupokea kivyake, ila ushauri wanaoingia kwenye ndoa, mwanamke mwanaume. Rashidi na Benja mligusia kuhusu kuna kununuliwa zawadi, kuna kununuliwa kiwanja, kuna kununuliwa nyumba, kuna kununuliwa gari, kuna kununuliwa simu, hata nguo. Ile ni nguo huwezi kubeba, na ndio maana unakuta maharusi wengi wanafundishwa kabisa. Leo mimi nataka nikaishi na Benja, nikaishi na Rashidi. Mimi niko tayari bila kumweleza Rashidi ukweli, kumnunulia suruali, kumnunulia shati, yani zile nguo niko tayari kukusanya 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 mpaka nikamaliza.
Nikazipeleka kwenye familia yetu ama familia yake. Yaani sitaki kwenye macho yake, najua kuna shati alinunuliwa na girlfriend wake. Mimi binafsi najua kabisa, lakini sitaki nione hata wallet, hata socks, niko tayari kumbadilishia. Lakini mwanamke yeye mwenyewe ndo ana uwezo wa kubadilika, kwa sababu Rashid, utanisifia mimi Mariamu, mke wangu Mariamu umependeza, nikiangalia hii nguo nilinunuliwa na Benja, picha itanijia. Kwa hiyo tayari pale naweza nikahamisha hisia. Nikishahamisha, kwa sababu mapenzi ni hisia, nikihamisha hisia tayari nitakuwa kwako tena sipo, nitamkumbuka Benja alivyokuwa akinishika ile nguo alivyoninunulia. Ni hivyo. Ila huu ni ushauri kwa wanandoa ambao wanataraji kuingia kwenye ndoa.
Naam, Bi.Msafwari, naamini kwako sasa hivi mambo yako shwari, ushamaliza adhana na sala ishapita, pengine maoni yako ni yapi kwa sasa?
Niko sawa. Niko sawa Rashid. Mi naona kwamba mtu atakapokuwa anaweka zile picha zionekane, yale mapenzi huwa yamepungua kwa yule mke, ndio anataka kumwonyesha kwamba nilikuwa na mwingine kama huyu. Kwa kweli, ikiwa nyinyi ni wanandoa na mnaheshimiana, hata kama mke kwa mfano ulimoa akaenda aliacha watoto, zile picha kama uliamua kuoa mwingine, mwingine akiona ataona vibaya. Kwa hivyo mi kwa upande wangu naona kwamba kuweka picha za aliyekuwa uone kwamba ati nitakuwa naziangalia nafanya nini, yale mapenzi kwa yule mke uko naye yamepungua, ama kwa yule mume uko naye yamepungua, ndipo unakumbuka yule uliyekuwa naye mwanzoni. Lakini huwezi kuweka picha kama mapenzi yako deep alafu useme kwamba ati unaweka picha aone. Nasema pale unapoanza kumshiba mwenzako, manake watu hushibana, eh? Msipokuwa na Mungu kindoa mwashibana vizuri sana, kwa sababu katika ndoa lazima mambo yaweko, eh? Lakini katika huku kuwa na mambo kisha mtaketi nyinyi wawili msuluhishe pale penye matatizo. Hapo atakapokuwa yamezidi ndio hapo unaweza kwenda mbele. Lakini nasema pale unapofika wakati unaonyesha picha, jambo la kwanza ni dharau na pendo limepungua kwa yule uko naye ndani ya nyumba. Huwezi kumwekea mwenzako picha, hata kwa mfano kama ni mke aliyekuwa na kwa mfano hayuko, huwezi kuweka zile picha useme ati ni huyu unamkumbuka. Kama uko na mwenzako unamchoma roho. Madamu ulimchagua yule yule uliyemchagua, yuko vipi? Yule uliyemchagua ndiye wako. Kwa hivyo kwa wakati huo tuheshimiane mapenzi, ili tukalee watoto katika njia ya kumjua Mungu, lakini sio njia ya kumudhi mwenzako ama njia ya kumtatiza. Hata kama ni kwa girlfriend na umemwacha, zile picha za kitambo usimuonyeshe, weka zile ambazo unajua kama ni huyo unayempenda, lakini unapoweka ni dharau. Nasema kwamba ni dharau, nitaacha nitumie neno nzuri, ni dharau, wamdharau yule uko naye kwa wakati huo.
Dharau kubwa. Naam. Naam, kwa sekunde 5 Benjamin, nitakuuliza swali moja tuondoke, maana Kakaro ananiambia muda umesonga. Nitakuuliza swali moja. Ni picha yoyote ama maana mfano tumekupa picha na kwambia hapa alikuwa tuwasoma, pia inakuuma ama ni picha ambayo ina ujumbe tofauti? Maana kuna watu wana picha, nataka muambie wasitoe zote.
Rashid, sana sana wale tunaozungumzia sasa hawakuwa wameoana, yalikuwa mahusiano.
Naam.
Rashid, mambo ya mahusiano, ondoa picha na kumbukumbu zote. Ondoa jumbe, ondoa chat, ondoa picha ili tujenge kwa ukurasa mpya. Nikiona picha za watu uliovuka mipaka na wao wakati ule, sijui ni nini kinakujia akilini na una affect trust. Kumbuka Rashid, tunahitaji kuaminiana zaidi na inahitaji unifunze kwamba wewe ni mwaminifu hata wakati sikuoni, out of sight. Sikuangalii, lakini wewe ni mwaminifu. Usihifadhi picha za watu ambao hawamo maishani mwako, ni mimi ndiye niliye pale.
Sema kitu hapo. Benjamin anasema kwamba usihifadhi picha za mtu ambaye ulikuwa naye wakati wa nyuma, unaondoa uaminifu, unatia penzi wasiwasi. Nakumbuka nilisoma methali moja shule inasema kwamba mapenzi ya kifa yazike, lakini usiwekee maua juu ya kaburi, maanake huenda yale maua yakaota na yakabisha kumbukumbu. Kwa hiyo wewe zika tu alafu ondoke, katu usiweke maua. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.